Miongoni mwa vitu ambavyo tunafaidika navyo watu kutoka kwa B Levo Baba Levo mtaalam fundi manyumba ni uwezo wake mdogo au hafifu wa kutunza siri. Huwa hawezi kabisa kutunza siri, kifua chake kidogo ni chujio. So ukimpa siri yako inapita kama ilivyo. Baba Levo amefunguka na kutujuza kwamba Yanga walimapproach Diamond Platnumz kwa ajili ya kufanya show kwenye tukio lao kubwa la kilele cha wiki ya wananchi lililofanyika siku ya Jumapili ya tarehe 4 ya mwezi Agosti mwaka 2024, na Diamond akawa anataka shilingi za Kitanzania zaidi ya milioni 300. Yanga hawakufika bei. Niliwaambia kwamba Diamond kidogo ni msanii ghali sana ambaye yuko hapa East Africa, so kidogo ukitaka kumchukua kwenye tukio lako lazima utoboke. So Yanga wakashindwa kumlipa hizo shilingi milioni 300. Msikilize hapa Baba Levo, then tarudi.
Nakupa tu mfano hai. Diamond Platnumz alitakiwa kuperform kwenye show ya Yanga, lakini mwisho walishindwana kwenye malipo. Pesa alikuwa anataka Diamond kutokana na tamasha na Yanga wakaona bana tuishie hapa, si tunaishia hapa na wewe umeishia hapa, basi tumeshindwana. Lakini unajua Diamond alikuwa anataka kufanya nini pale Adela? Na kutoa siri kwa sababu haiwezi kufanyika, hamna mtu anaweza kuja kuiga tena, labda show inayokuja huko mwakani ambayo najua Diamond atakashabadilisha mawazo. Helikopta tatu.
Tatu. Eh.
Na helikopta tumezoea wasanii ndio huwa walikuwa wanashuka na helikopta kwenye show.
Mm.
Wasanii wanashuka. Helikopta zote tatu zingeshusha madensa. Sio kama unanielewa, kutoka angani. Alafu pale zingepangwa lori ambazo zingetengeneza kama mto.
Mhm.
Diamond Platnumz angepanda kwenye ile show na boti uwanja kwa Mkapa.
Hiyo boti inatumia maji gani?
No, hizo mbona hizo lori zilikuwa zimepangwa hizo?
Ah, zinaikwa.
Yale mabodi yale yalikuwa mabodi ambayo yameunganishwa, alafu yamewekewa maji, yamewekewa nailoni, yametengeneza kama mto.
Sasa hela yote sinaishia hapo.
Na ndio maana Diamond Platnumz alikuwa anataka more than 300 million kufanya show pale. Unanielewa vizuri lakini Bi Adela, unanielewa?
Mm.
Kwa hiyo msanii akishachukua hela kidogo hawezi kufanya hivyo vitu, kwa sababu hiyo setup yote, helicopter nini, madensa na kila kitu, ujaze maji pale, ilikuwa yanajazwa maji maelfu ya lita.
Yeah, we.
Kuna mabodi yalikuwa yanakatwa, sababu bodi la gari unajua limeunganishwa hapa mwisho linasema mbona ndo mwisho wake. Kwa hiyo ilikuwa linakatwa na kuunganishwa, ilikuwa yanachomelewa. Sijui kama unanielewa vizuri. Yanatengenezwa katika mfumo ambao yakiwa connected, kwa sababu baada ya show tu Diamond anatakiwa aondoke na maji yake
Eneo la tukio.
eneo la tukio. Kwa ni gharama, ni mfumo ambao ulikuwa unaleta gharama kubwa. Kilichokuja kutokea ni kwamba Yanga walishindwa kufika kwenye hiyo milioni 300.
Eh, mm.
Yanga wakiichambua wanapata, unajiokotea hapa. Sijui kama unanielewa vizuri. Unapata hapa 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 Baba Levo, chukua 1.5 to 3 million, 700,000 unakiwasha. Kwa hiyo ungepata wasanii wa laki saba saba. Sijui kama unanipata vizuri.
Mm.